Jamani, hivi hali ya biashara hapa mtaani nyewe mnaionaje? Mimi nahisi kama inanipasua kichwa. Huwezi amini, jana nimepika ndoo nzima ya mandazi, nimeuza mandazi 10 tu, mengine yote nimemwaga. Umeona? Na mbaya zaidi, mtaji wenyewe nilienda kukopa. Sasa ndo naumiza kichwa kule nilikoenda kukopa huo mtaji wa biashara, sijui hata naenda kulipa nini. Ndo kwanza biashara imekuja kunidodea hapa. Unajua mpaka nahisi kuchanganyikiwa.
Mama Asha, yaani mimi ninavyokuambia, jana nimenunua ndoo nzima ya viazi, lakini vile viazi vyote vimeoza. Yaani nimefanya kuchakua chakua, nimepata viazi 7 tu. Ndio hivi nilivyoamsha leo. Sijui msingi narudishaje, sijui siku ya leo inaishije.
Yaani ndugu zangu, yaani mimi nikajua hii misukosuko ya kwangu mimi peke yangu. Yaani hata sijui niwaeleze vipi. Jana nimepika sambusa 100. Sijauza sambusa hata hii. Sambusa zote zimeharibika, shuti kichukua kiazi kikata hivi, sambusa inanata. Yaani hapa nimevurugwa hata sielewi nafanyaje. Maana hii hali sio ya kawaida hapa kijiweni.
Sasa imekuwa too much. Lakini pamoja na yote hizi drama zote zinazokuwa zinaendelea hapa. Hivi unajua michezo hii nani ambaye anahusika nayo? Hii yote anasababisha Bibi Zainabu. Yule bibi ni mchawi.
Mimi nilijua mimi peke yangu. Yule bibi koma ni mchawi gwiji. Tena sio gwiji kidogo, gwiji kweli kweli. Tena niwaambie hivi, mnajua hata yule mwana Zainabu yeye ndo kamla nyama.
Yaani mashoga zangu, yaani hizi habari sio ngeni kuzisikia kwenye masikio yangu. Maana yani yule bibi ni mchawi, yani yule ni mchawi, sio kama anasingiziwa, yani yule ni mchawi, ni mchawi, ni mchawi.
Habari zenu? Habari za asubuhi.
Chuma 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 ulete huyo chuma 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 ulete huyo chuma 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 ulete huyo chuma chuma chuma.
Jaki mwanangu.
Ndio mama.
Sasa hivi utakula chakula. So maana nachambua mboga hii. Hivi napika. Umesikia? Umesikia?
Sawa.
Usihofu kabisa. Utakula sasa hivi babangu. Shamaliza kula, naoga. Sawa?
Sawa.
Sasa unaendelea na shughuli yako ya kutengeneza vikuku.
Sawa.
Hapo nimekupenda. Maana sitaki ukae tu kazi ya vikuku tu vikuku tu. Uongee na mama yako hata muda, hupati hata muda wa kuongea na mama yako.
Sawa.
Eti yeye mbwanga yangu eh? Haya.
Mama, kiukweli leo sio siku njema sana, na hata sijui kwa nini. Yaani imekuwa siku ngumu. Leo wakati narudi kutoka kwenye mizunguko yangu, nilipofika maeneo ya sokoni, kuna watu niliwasikia wakikuzungumzia vibaya, wanadai kuwa wewe ni mchawi, eti unatumia chuma ulete.
Mimi nasikia kijanangu, Midomo ya wanadamu hailali na njaa. Hivyo basi wewe usiwe na wasiwasi. Binadamu kusema ndio kwao, hawataki watu wapate maendeleo. Lazima utasingiziwa kila kitu ili mradi upate kufeli. Ninachokuomba, ukisikia huku yaingilie huku yatokee huku, umeelewa? Fanya mambo yako.
Ni kweli mama, lakini ni vigumu sana mimi kwa upande wangu, kwa sababu hata pia kama marafiki zangu watawaamini hiyo kashfa, sidhani kama nitaweza kuchangamana nao vizuri tena, kwa sababu sio kashfa nzuri, imevuka sana mipaka.
Sudi, acha kujitia presha, acha kuupa moyo joto, fanya kazi zako, pambana. Ipo siku ukweli una miguu itatembea, sawa? Fanya kazi zako, pambana, usisikilize ya walimwengu, ndio kazi yao. Pambana na kazi zako.
Sawa mama, hakuna shida.
Hey, Juma huyo.
Juma huyo.
Ah, wamama hao.
Karibu.
Safi wazima.
Karibu. Safi za kwako.
Wazima, karibu.
Safi, mko poa?
Tuko poa.
Poa.
Ah, nimepita nyumbani sijakukuta wewe.
Ndo kama hivi niko hapa.
Eh? Nilijua tu uko hapa. Haina shida. Basi nikasema kukaa nyumbani peke yangu sio mbaya. Nipite kidogo niwasalimie niende zangu huko juu.
Safari ya wapi ndugu yangu?
Ah, mimi tunajua mihangaiko yangu.
Wewe tena.
Eh.
Tupo ndugu yangu hapa tumejianika.
Naona sura zenu zimekaa, hazina ushirikiano, mnacheka, lakini najua biashara ni ngumu.
Wewe naye.
Ah, nimekuja na habari nzuri. Mimi leo nataka niwape mkopo.
We Juma,
Ah, nyie ndugu zangu bwana, nyie ndugu zangu, nyie ndugu zangu kabisa. Mtu mama nani?
Mama
Mama Vigawa. Sawa. Eh, Mama Vigawa. Na wewe?
Mimi naitwa Mama Lena.
Chuma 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 ulete.
Na wewe?
Mama Asha ndo langu jina.
Mama Asha. Mama Asha, hizo nywele za mtumba hizo. Haya. Saini hapa. Saini hapa. Safi. Na wewe naye saini hapa. Changamka nawe, kaza mkono bana. Haya, mpe na wewe wa mwisho huko. Kaza mkono bana. Nini sasa unaguna nini? Changamka changamka bwana. Nakuwa kama sio mjanja bwana.
Wewe Juma wewe nawe.
Ah. Mambo ya kiwaki hayo.
Juma Mcheshi wanamwita Juma Mcheshi. Juma Mcheshi.
Shika hii hapa. Na wewe hii hapa.
Jamani,
Na wewe hii hapa.
Hey. Juma. Juma wewe. Jamani, kama naota vile.
We Juma, kama uliota, maana hapa niko naona uvivu hadi kuinuka.
Ah, na nyie nao ndugu zangu nyinyi. Eh?
Juma.
Juma, sisi tunakuona yani kama Mungu si kakutoa wapi kakuleta hapa. Yaani tunashukuru kuja kutupa hizi hela zituinue tena kwa mara nyingine. Sasa hizi hela tunarudisha rudisha vipi sasa?
Ah, hiyo mkopo ni kwa wiki moja. Kwa wiki moja. Na kila 10,000 ibaki shilingi ngapi? 2,000. Eh.
2,000?
2,000 tu.
Jamani, ila Mungu akubariki sana. Maana hapa vichwa vilikuwa vishawaka moto.
Ah, basi mimi napita zangu, naenda hapo juu, baadaye nitakuja nyumbani, au sio?
Basi karibu basi.
Au nije kwako wewe?
Karibu.
Ah, au kwa wewe.
Juma Mcheshi wanamwita Juma Mcheshi. Juma Mcheshi Wanamwita Juma Mcheshi. Chuma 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 ulete huyo chuma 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 ulete huyo chuma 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 ulete huyo chuma.
Kwa hiyo mwanangu, ikawaje sasa?
Oa. Yaani nimemkuta stendi kapagawa. Unajua kapagawa? Yaani sikutegemea kabisa.
Kwani huyu jau mwanangu. Wewe umeshinda vipi yani kumsaidia ni kama ikiwa dada au sisteri na nini mambo mengine. Wewe unashindwa kumsaidia mwanangu?
Sio kwa nimeshindwa kumsaidia. Yaani shida kwamba mimi nimemtanguliza nikamwambia tangulia stendi mimi nakukuta. Yaani nifika pale stendi ndo tayari kashaibiwa tayari.
Ndio tatizo nini? Huyu anafanya kontawa. Umeona? Anafanya kontawa. Yaani mambo ya Kariakoo hajui. Umeona? Wewe ukifanya kontawa lazima uibiwe. Hii Dar es Salaam.
Oa, sio poa mwanangu.
Oya, kaushie mwanangu huyo. Babu vipi wewe? Utakuja kufungwa. Una mpaje usudi anamuektia, anatuektia tu huyo. Saizi maskini, usiku wewe utajiri. Wewe anatuektia tu.
Alafu nini kwambie guy? Yaani na mind kinoma yani. Najua na mind kinoma. Awe sisi sio wa kushinda hivi maskani aise. Ajira tunakosa. Sawa, tunakaa tu maskani yani. Oya, ngoja nikwambie kitu kimoja sana. Bimdashi yako ni jau sana. Akifanya sisi tunashinda maskani. Alafu wewe ulivyo sio kuokota makopo ndugu yangu. Sawa? Hebu pita katika sehemu zile wanaita witch doctor wale. Kajiangalie mwili wako. Alafu utajua kwamba bimdashi wako ni jau kinoma. Mwenyewe sikupendi. Kabisa kabisa yani.
Oya mwanangu, mambo asiwe mengi mwanangu. Oya tusishawiane mwanangu, wewe pita na zako mwanangu. Wewe kijana wewe kwa kukuta machupa unatuektia au sio?
Mzee, unaweza ukaenda mwanangu.
Wewe nenda tu babu. Hatuchekeshi hapa. Mwanangu, unaweza ukafungwa mipango, sio unatoa toa michupa tu kwa watu wengine hawa majau.
Uje ukweli. Sasa anampaje chupa pale? Unampaje chupa? Huko mtaani huko hajaziona hizo chupa.
Bi mkubwa wake jau, bi mkubwa wake jau. Sasa kama bi mkubwa wake jau, de mwenyewe jau hao. Usiku na pao.
Yaani hela zangu zote zimepotea. Huwezi mimi nimeshindwa kurudisha hata hela za Juma. Yaani unajua nimechanganyikiwa na sijui hata nafanyaje na biashara yenyewe ndo kama hivyo ishakufa. Yaani mpaka unajua najisikia vibaya naumia.
Mama Asha, yaani hapa unavyoniona kichwa changu chote kimechanganyikiwa. Mbaya zaidi, Juma anatishia anakuja kuchukua jiko langu la biashara. Yaani nimechoka na sielewi nafanya nini.
Yaani jamani, ndugu zangu, yaani mimi nimevurugwa, yaani mpaka nimevurugwa tena. Siku ile ile Juma katupa pesa, narudi nyumbani sioni chochote. Yaani nimechanganywa hapa nilipo, natamani hata nichukue simu yangu nikaeke boni mradi nipate kulipa deni lake. Yaani nimevurugwa, yaani hata sielewi.
Ila jamani, nilisema mimi, niliwaambia kwamba hapa kuna mchezo wa chuma ulete na chanzo ni Bibi Zainabu.
Yaani yule bibi nilichawi, yaani ile nilichawi kabisa, yaani nilichawi lichawi lichawi kweli kweli. Yaani mimi ananikea, yaani sisi tunaungua na moto tunamfaidisha yeye.
Simtazame kwa macho huyo, usihisi kwa sura yake, usimwone kama mzee ukajua ni chuma ulete. Chuma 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 ulete huyo chuma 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 ulete huyo.
Sudi mwanangu, kuna nini toka umekuja umeinamia tu? Kuna nini tena cha ajabu mwanangu?
Mama, watu wameshakutuhumu tayari, tena umetuhukumu. Bora tu watu wengine, yaani hadi marafiki zangu pia hawakuamini tena na hawaniamini tena.
Kijana wangu, hilo lisikutie wasiwasi. Wanadamu kusema ndio yao, midomo yao huwa hailali na njaa. Fanya mambo yako, fanya kazi zako, hata kama utawasikiliza, liingie huku litokee huku. Hawataki maendeleo yetu, hawataki maendeleo ya wenzao.
Sawa mama, ila tunakuahidi kwenye hili mimi siwezi kulifumbia macho. Kwa tulofikia mimi naona tu bora nitafute tu ukweli, na nakuahidi mama, ni lazima nitafute ukweli kwenye hili.
Sudi, hapo ndio nilipokuwa napataka. Pambana, pambana kiume, nasikia? Pambana, pambana. Wewe ni mtoto wa kiume, nadhani ushindi una kitu, ila sasa sio unafika huko sijui unaanza kugombana nao, mateke, mashoka, mapanga. Fanya kiustaarabu. Sudi, Sudi, basi unaenda huko, sio ukifika vichwa mateke. Tafuta haki yako kwa taratibu mwanangu, kuwa mstaarabu. Muungwana akivuliwa nguo huchutama mwanangu. Nenda kiustaarabu, haki yako utaipata na utaikuta imenyooka. Usilete vurugu, usilete matatizo. Ah, unasikia mwanangu?
Na nini mama?
Ah, acha baba yangu ya walimwengu, lakini yataishi. Haki ya mtu haiendi, haki ya mtu haipotei.
Sawa mama.
Pole pole sana bibi, unasingiziwa ubaya huu. Pole pole sana mama, unasingiziwa ubaya huu. Pole pole sana bibi, unasingiziwa ubaya huu. Pole pole sana mama.
Jamani ndugu zangu, hivi tunafanyaje kuhusu deni la Juma? Maana msingi umekata, faida tuioni, yani tupo tupo tu. Na hisi huko Juma anatutafuta mpaka basi.
Yaani mimi ndo kwanza hata sielewi. Maana uweze mimi toka nimeipokea ile hela sijui, yani sijui nimefanyia kitu gani. Ndio kwanza kama sasa hivi tuko nyumbani kwako. Umeona? Biashara hazifanyiki na sijui hata huyo Juma nitamlipa nini.
Yaani mimi ndo hata sijui namjibuje huyo Juma. Maana pesa zake zote alizonipa sina nilichokifanya. Yaani hata cha kumlipa hapa sina na sijui nafanyaje.
Ah, na Juma huyo.
Juma Mcheshi wanamwita Juma Mcheshi. Juma Mcheshi wanamwita Juma Mcheshi. Chuma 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 ulete huyo.
Ujanja wenu wote leo ndo mwisho wake. Leo nataka hela yangu. Yaani wewe nakuja kwako haupo, wewe kwako haupo, gengeni mmekimbia nyinyi, mmekuja kukimbia kwa shoga yenu. Nimewapa wiki ngapi? Nimewapa wiki moja. Saizi miezi mingapi? Si miezi mitatu.
Juma ndugu yangu,
Una udugu na mimi?
Najua ubinadamu huna, lakini tuvumilie, pesa yako tunakutafutia, tutakupa. Si unaona biashara zote zimefilisika.
Mimi sina binadamu leo sina binadamu. Kwa mimi nimekupa hela yangu, leo mimi sina binadamu. Wiki ngapi zimepita? Au miezi mingapi imepita? Naanza na wewe leo. Si ndio kwako hapa? Nabeba kila kitu chako afu nyinyi tutamalizana. Yaani nyinyi hapo tutamalizana. Tunatia ujinga kabisa.
Biashara zetu zimekufa, msingi hatuna, faida hatuoni, hatuna chochote yani hapa unapotuona. Juma tuvumilie, tupe tena wiki moja ya mwisho.
Haya, biashara zako na deni langu inanihusu nini? Wote tunaelewana? Nataka hela yangu. Yaani Biashara zako na deni langu dada halinihusu.
Juma, tuvumilie Juma.
Simvumilie mtu, nimewavumilia sana miezi mitatu, akati niliwapa wiki moja, alafu mnanikimbia, mnanikimbia.
Hatuja kukimbia.
Nyinyi mnacheza na mimi nyinyi. Nyinyi mnacheza na mimi. Mimi naitwa Juma. Naitwa nani? Naitwa Juma. Mnacheza na mimi dada zangu. Niliwapa hela kama ndugu zangu. Na niletea leo uhuni. Miezi mitatu. Alafu mnanikimbia. Kwenye biashara hampo, wewe kwako haupo, wewe kwako haupo. Alafu lete Juma ndugu yangu. Una udugu na mimi nyinyi?
Juma, tupe muda kidogo.
Sikupi muda dada.
Safi.
Wema.
Wema.
Blaza, unaonekana una nguvu kabisa, yaani una nguvu za kutosha kabisa, lakini ingependeza zaidi hizo nguvu ungezitumia kwenye kazi ambayo ni ya halali na ukapata pesa yako ya halali, nafikiri ingekuwa nzuri zaidi na hata familia yako ingefurahi, lakini sio kwa ujinga na upumbavu ambao unawafanyia hawa mama. Kosa lao ni nini hawa?
Kosa lao na wadai.
Unawadai. Kwa hiyo ndio maana ukaamua maisha yako yapeleke kiujanja ujanja. Unachokifanya kiko sawa?
Hiyo tu kimetokea wapi? Wewe si ungepita tu uondoke.
Unajifanya unawapa, si unawakopesha hela, kumbe wao ndo wanakukopesha na wanakulipa zaidi. Mimi nawachukia watu kama nyie, na nitadili na wewe mpaka dakika za mwisho. Si unijui? Hawanijui, haunijui na sasa ngoja. Jamii nawachukia watu kama nyie sana. Dada, msiogope. Mimi nilikuwa napita tu, lakini nimeona hili jambo linanihusu. Tumesema unijui, tulia.
Wewe unataka tuharibie ni siku bwana.
Kila siku watu wanalia, kila siku mtaani watu wanalia. Wewe umekuwa nani wewe? Umekuwa nani?
Chuma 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 ulete huyo chuma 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 ulete huyo chuma chuma chuma.
Juma, Juma, kumbe wewe unatembea na misukule.
Lakini huyu si Zainabu huyu. Zainabu huyu. Juma.
Sasa sikilize. Sogea, sogea, sogea. Yule bwana yule sio mtu wa kawaida. Maisha yake ndio ya ujanja ujanja hivi. Na hamjalizwa nyie tu, watu kibao huko wanalalamika. Yule ana pesa za chuma ulete. Yaani akikupa pesa hivi, pesa anazochukua kwako ni nyingi zaidi ya alizokupa. Sasa kuweni makini na watu ambao wanajifanya wana huruma kutoa pesa pesa, msaada msaada, riba riba ndogo. Tafuteni mtu ambaye yuko sawa, ambaye ana hela zake halali. Unajua kabisa amenipa pesa hizi ziko kwa halali. Shtukeni. Mjini matapeli wengi. Shtukeni. Mjini matapeli wengi.
Juma Mcheshi wanamwita Juma Mcheshi, Juma Mcheshi wanamwita Juma Mcheshi. Chuma